Akifungua mafunzo maalum ya uzamiaji na uokoaji mkupuo wa tatu katika makao makuu ya KMKM Kibweni, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Masoud Ali Mohamed amewapongeza wakufunzi na askari wanafunzi kwa kumaliza mafunzo yao ya miezi mitatu ya uzamiaji na uokoaji. Waziri Masoud amewataka wanafunzi na askari wanafunzi kuzingatia mafunzo pamoja na kuweka mbele uzalendo na maslahi ya jeshi na taifa kiujumla. Aidha, Waziri Masoud amesema suala la amani, umoja na utulivu ndio ngao ya kuleta maendeleo ya nchi.
Ni ufungaji wa mafunzo, lakini nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuendelea kumshukuru sana mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar, Komodo Azana Hassan Msingiri, kwa namna ambavyo ameendelea kukiongoza kikosi hiki, na leo sote ni mashuhuda kwamba kikosi hiki kimepiga hatua kubwa sana. Hongereni sana. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kutoa pongezi kwa wakufunzi wote pamoja na askari wanafunzi wote. Nimepata faraja kubwa sana baada ya kupata maelezo kuwa mafunzo haya yamechukua muda wa miezi mitatu. Hapa nimepata matumaini makubwa ya kuona kwamba wapiganaji mahiri, weledi, jasiri na wakakamavu tumeweza kuongeza ujuzi zaidi kupitia mafunzo haya. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na washiriki wote wa shughuli hii, pamoja na mkuu wetu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo, katika hili mmeweza kudhihirishia umma kuwa kikosi maalum cha kuzuia magendo kwa maana ya KMKM kimepiga hatua kubwa kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali ya kibaharia kwa kutumia wataalamu wa ndani kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa uokoaji baharini. Kikosi maalum cha kuzuia magendo kina historia na heshima kubwa katika nchi yetu kwa upande wa ulinzi, usalama na uokozi wa majanga mbalimbali baharini pamoja na nchi kavu. Nichukue nafasi hii kwa kutoa agizo kwa wanafunzi wanaotarajiwa kuhitimu mafunzo haya leo kwamba mnatakiwa kuzingatia mafunzo mliojifunza pamoja na kuweka mbele uzalendo na maslahi ya jeshi na taifa kwa ujumla katika muda wenu wote wa utumishi hapa jeshini. Pia wanafunzi mnaohitimu mafunzo haya mnatakiwa kuhakikisha kuwa baada ya mafunzo haya lazima muoneshe mabadiliko makubwa na mazuri ya kiutendaji katika kikosi cha KMKM kwa kufanya kazi vizuri, ufanisi, weledi na uadilifu mkubwa sana.
Akitoa shukurani zake za dhati kwa viongozi mbalimbali kuridhia kwao kwa kikosi cha KMKM kufanya mafunzo hayo kwa kada mbalimbali, mkuu wa KMKM Komodo Adhan Hassan Msingiri amesema kwa sasa katika kukijenga kikosi hicho watu wasome, wajifunze kwa nadharia na vitendo.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara ya Mali SMZ kwa kuridhia kwao kikosi cha KMKM kuendelea mafunzo ya kada mbalimbali. Hili Mheshimiwa Waziri, kikosi kinashukuru sana kwa kuturidhia, kwa sababu hatuwezi kufanya lolote bila idhini ya wizara yetu, na wizara ni wewe Mheshimiwa Masoud. Tunakushukuru sana. Katika kujenga kikosi kwa sasa, lazima watu wasome, wajifunze nadharia na vitendo. Wiki chache zilizopita tulishuhudia mafunzo mbalimbali yakiendeshwa ndani ya kikosi kwa kutumia wataalamu wa kigeni kutoka UNITA, United Nations Training and Research. Tumeingia nao makubaliano ya kujengea building capacity kwa watu wetu. Hayo mazuri yote tunayozungumza kwa upande wao wamekuwa wakichangia pamoja na wenzetu jeshi la Ufaransa ambalo tumekubaliana nao katika masuala mengine ambayo na wao wamekuwa wakitusaidia kuweza kujenga building capacity.
Kwa upande wake, mkuu wa mafunzo Hussein Ali Makame amesema wahitimu hao ingawa wamepata kozi ya msingi, lakini bado baadaye wanatarajia kuwafundisha zaidi Kwani miongoni mwa walimu hao wamepata kozi ndani ya maji.
Mheshimiwa, kozi hii hawa wamepata kozi ya msingi, lakini baadaye tunatarajia kuwafundisha zaidi kozi itakayoendelea mbele advance, kwa sababu miongoni mwa walimu wetu kozi walizopata wamepata kozi ya uchunguzi wa ndani ya maji. Mheshimiwa, mara nyingi tunakuwa tukipokea taarifa kuna sehemu labda kuna maiti imeonekana inaelea, ama kuna sehemu kumeonekana kitu boya inaelea. Kwa hiyo watu wanakwenda tunakuvamia na kuchukua na kuokoa bila kufanyika uchunguzi wote. Lakini kwa sasa baada ya walimu wetu ambao waliwafundisha hawa wanafunzi ambao tunatarajia baadaye kuendesha hiyo kozi kupata mafunzo maalum kutoka katika shirika la UNITA, ni mafunzo maalum ya kufanya uchunguzi wa kitu chochote ambacho kiko ndani ya maji, ikiwemo kuchukua fingerprint ikiwa kuna kitu ambacho kimeshikwa chini ya maji. Wewe unapokwenda kufanyia uchunguzi unaweza namna gani ya kuchukua fingerprint ya kitu kile. Kwa hiyo kama ni maiti tunaweza kuigundua kwamba nani mtu wa mwisho ambaye ameigusa. Kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimetupwa chini ya maji tunaweza kufahamu kwamba nani, kama bomu ama kama kitu kingine, nani mtu wa mwisho ambaye ameligusa. Then baadaye uchunguzi ule unakuwa unaenda kama ni ushahidi katika hatua zinazofuata.
Nao baadhi ya wanafunzi waliomaliza mafunzo yao wamemshukuru Komodo Adhan Hassan Msingiri na kuahidi kuyatumia vyema mafunzo hayo.
Mkuu wetu wa kikosi Komodo Azan Hassan Msingiri kwa kupata mafunzo haya sana kwenye kikosi chetu cha KMKM, kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar. Namshukuru kwamba tumepata mafunzo ambayo hapo awali hatukuwa nayo, na mpaka sasa najisifu kwamba tunaweza kuogelea na kuokoa na kufanya shughuli zote za baharini pasipo na wasiwasi, pasipo na woga, pasipo na kitetemeshi chochote.
Kujenga nini?
Mafunzo haya yatanisaidia kwamba ukiacha ndani ya ufanyaji wa kazi katika kikosi, pia naweza kufanya kazi nje ya kikosi, kwa maana kwamba kuokoa na kudiving nje ya kikosi pasipo na wasiwasi wowote mpaka sasa.
Kia vizuri mafunzo haya, na mafunzo haya tumejifunza kwa takriban miezi 3, na tumejifunza vizuri na tutafanyia kazi.
Na nimejifunza mambo mingi sana kwa muda mchache wa miezi 3, na mafunzo yangu haya ambayo nimeyapata ndani ya miezi 3 yamenipa mimi ujasiri, ukakamavu na kujiamini kuweza kufanya kazi nikiwa ndani ya kikosi changu na nje ya kikosi changu. Lengo kuu ni kwa ajili ya kukuza kikosi changu na nchi yangu kwa ujumla. Shukrani zangu za dhati kwa afandi wetu mkuu wa KMKM, Afandi Komodo Azana Hassan Msingiri, kwa kukubali na kutupenda askari wake kuweza kutupatia mafunzo haya. Lakini pia shukrani zangu za dhati napeleka kwa rais wetu mpendwa, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa rais wetu mpendwa, baba yetu, rais wetu wa Zanzibar, Dr. Ali Hassan Mwinyi. Shauri ama na wanasihi watoto wa kike ama wanawake wenzangu ama wale wa jinsia kama yangu, yani tuweze kujiamini na tukiwezeshwa tunaweza. So kila kitu tukae nyuma nyuma tu, bali sisi wanawake tunaweza. Kama mama yetu tayari katuwezesha, kwa nini sisi tushindwe? Yani mimi nawashauri kubwa ni kwamba wanawake wenzangu, sisi tunaweza na tuwe na moral, kwa sababu hata mimi hapa saizi nilipo naweza kufanya kazi nikiwa ndani ya kikosi changu, lakini pia naweza kufanya kazi nikiwa nje ya kikosi changu. Kwa hiyo hichi ambacho mimi nimejifunza ni tegemezi yangu ya maisha yangu nikiwa.
Hafla ya ufungaji wa kozi hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vikosi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.